Ndani ya idara ya Archie Production, na leo niko tayari kabisa kuwaletea hii wanaita Kill Order. Na bwana, hii imetoka ndani 2017. Bonge kitu hapa inaletwa kwenu kupitia mitandao ya Archie ni Kariakoo, mitaa ya Likoma na Agrey. Bwana, kitu pia unaipata Zanzibari baada ya media, lakini hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la wenyewe, hapa tuko na mtaalamu wangu ambaye anaitwa Shemazi na Zigi pamoja na Sniper. Hawa ni wauza zaga maarufu sana. Sniper mlengaji, Shemazi pamoja na Zigi, wao wanaendelea kusababisha bonge kitu hapa. Hii wanaita Kill Order, yani ni amri ya kuweza kuua. Jukumu ambalo unapewa kwa ajili ya kwenda kusababisha mauaji. Bwana, hii Kill Order pia unaipata kwa ndugu yangu ambaye anapatikana kule barabara ya kuelekea Mikanjuni, huko ni ndani ya Tanga. Naye anaendelea kusababisha vizuri. Huyu ni Zuru Video Library. Na pande ndani ya pande wanazozita Mwembe Anga tuko na Sahel Video Library. Kama kawaida mzee wangu, tunaendelea kusababisha dogo Sahel, endelea kusababisha kama kawa kama tazi kama kawaida. Kill Order inakuja kama hivi. Wanaita Kill Order. Kampuni kubwa ya Iron Bay Pictures inashirikiana na Artist Production ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Niko tayari kabisa kukuleteni bonge kitu hapa wanaita Kill Order. Bwana mdogo anasema kwamba sijitambui nimetokea wapi, sijui mimi ni nani. Nadhani kuna watu ambao waliamua kunifanyia hivi walivyonifanyia, kunipotezea kumbukumbu na nisijitambue. Nadhani walikuwa na makusudio yao, wana madhumuni yao ili niweze kuteseka. Haya ni baadhi ya matukio ambayo mimi nayakumbuka kama niko hospitalini nikiwa naujua kuna kitu cha ajabu sana kilinitokea. Bwana mdogo anajiona kama vile yupo katika pande ambazo zilikuwa ni hospitalini, lakini hapo hospitalini kuna kitu kibaya kinamtokea. Na hichi kitu ni kama kuna mzimu hivi waka moto. Akapewa kisu amue yule kiumbe ambaye ni kama mzimu. Kumbe yote ni kama ndoto alikuwa anaota na sasa ameamka. No.
David!
David! Mjomba anaishi naye alisuka, alifikiri kwamba David kuna jambo limemfika. No! No! Anamtokea tena ule kiumbe. David! David! David anasema hapana, naomba ondoka. Mjomba anafanikiwa kuweza kuingia ndani. Anavyomtazama vizuri, leo naye huyo anahitaji msaada. Atafanya nini haraka sana? Ilibidi atoke nje ili akamtafutie msaada David. Nenda akatafuta dawa. Nafikiri kwamba hili jambo sio mara ya kwanza David kumtokea. Haraka sana akaingia ndani ili kuweza kumpa msaada. Hakutaka huo msaada. Anasema hapana, hapana, huenda huu msaada anaujua una maumivu makali. Una maumivu makali na huo unamfanya kulegea kwa kipindi kirefu. Hatimaye David aliweza kulala, lakini alikuwa ameweseka sana, ameweseka mno. David akapata usingizi. Wote ni kama utangulizi tu, wanaita Kill Order. Hii inatoka ndani ya idara ya Artist Production. Starling wetu anaitwa Christmas, wa Bismarck. David, ili jambo huenda lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu, lakini tiba nafikiri imeshindikana. Ila mjomba anachokifanya ni kumtuliza. Anajaribu kumtuliza tu kwa yale mazingira ambayo anayo. Tuko na wengi sana katika hii movie kama kina Dennis Sakanaya. Hawa jamaa ni watu watali sana, ni kutoka Japan. Dennis namkubali miaka 100. Kuna kina Mali Hutton, Jessica Clement na wengine kibao ambao wanatuwezesha kuleta bonge kitu hapa wanaita Kill Order.
Sasa maana yote ni kwamba asubuhi kulivyokucha, mjomba anamwaga kijana wake, anamweleza ya kwamba anaenda sasa, yeye amke ajiandae aelekee shuleni. David alijiandaa ili aelekee shule. David yuko vizuri. Asubuhi leo yuko vizuri na sasa anahitaji kuelekea shule. Najiangalia kama ataweza kumudu masomo ya leo. David anajitazama. Baada hapo ni kwamba mjomba alimchukua ili ampeleke shule, lakini David inavyoonekana yuko na mawazo. Kile kitu kinajaribu kumtokea tena, lakini anajaribu kukaza, anajaribu kupotezea ili kusije kukaribika kichwani. Alimwambia, sikiza nikwambie kitu David, kile ambacho kinakutokea usikiwaze sana. Za ndivyo yanatokea matatizo. Ukiwaza panakuwa kidogo na hali ambayo sio nzuri.
David! Hey, David, wait up. You checking me or something?
Huyu ni msichana ambaye anampenda sana David. Pindi alipoweza kufika alijaribu kumshtua David, mambo vipi?
Well,
Ah, niko poa. Lakini mbona kama leo uko sawa?
maybe the partner
Sikiliza, kama leo utahitaji kutoka basi naomba tutoke wote tukale. Lakini David haonekani kama kufurahishwa, amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana sana sana.
Today we'll be discussing Erik Erikson and his psycho
Leo tunataka tumjadili Erik Erikson. Huyu ni mmoja kati ya wagunduzi wazuri sana ambaye amefanikisha mawasiliano katika dunia. Unajua binadamu umeumbwa ukiwa na akili zako na unahitajika uwe na akili ya ziada, uwe kama huyo Erik Erikson ambaye aliweza kufanya makubwa ya uvumbuzi, tunaita human development and growth.
through social actions.
Kwa hiyo kile ambacho nimeweza kuwazungumzia juzi ndicho ambacho alikitengeneza Erik Erikson. Sasa baada ya kulisomesha hili jambo, baada ya kulisema sana kuhusu masuala ya mawasiliano, mwalimu alikuwa anahitaji amsikilize David kile ambacho alikuwa amekinote ama kukisikiliza.
Isn't that right, Mr. Lee?
Sasa Mr. Lee, naomba kidogo tueleze kile ambacho umekielewa kwa siku ya leo. Kwani ulikuwa unasema nini mwalimu? Yaani kwa maana alikuwa hayuko darasani. Akamuuliza, na maana hauko darasani, hauko na sisi hapa? Mbona kama nimefundisha kila kitu na wenzako wameelewa? Hebu naomba utufafanulie kuhusiana na uvumbuzi aliweza kufanya Erik Erikson. Mkuu alikuwa hajasikiliza vizuri, lakini alisikia kwamba ni masuala ya mawasiliano yaliweza kugunduliwa na Erik Erikson. Basi ilibidi aanze kueleza swala zima la mawasiliano ni kitu gani ambacho kimeweza kusaidia haya mawasiliano kwa kiasi kikubwa katika maisha na jamii kiujumla. Alitoa ufafanuzi vizuri na mwalimu aliupenda ufafanuzi wake.
So the ideas surrounding the sixth stage.
Lakini je, unaweza ukatuambia wewe una idea gani ambayo unaweza ukashare na sisi katika kile ambacho uliweza kukivumbua? Lakini kabla yote, Afra Binivu, bwana, kuna timu kama vile ya Special Force imeingia. Wanafunzi wote wanatulizwa. David alijikuta kwamba amesimama. David alijikuta kwamba amesimama, hajui la kufanya, amefadhaika. David amewekwa chini ya ulinzi. Wamekuja kufuata nini hawa? Shuleni kuna nini huku? Kuna fedha? Walimu walipigwa na bumbuazi, wanafunzi walipigwa na bumbuazi. Huenda walikuwa na watekaji, walikuwa wanahitaji kuteka wanafunzi ili wafanikishe kupata kitu wanachokihitaji.
Nafikiri kwamba kitu kama hicho, huenda ni kitu kama hicho. Bwana, wamewekwa chini ya ulinzi wote. Wakati swala hili linatekelezeka, wanakuja viongozi wakubwa, wanamweka chini ya ulinzi mwalimu, alafu wanauliza huyu mwanafunzi wako yuko wapi? Alinyosha maelezo ya mwanafunzi yuko wapi, na moja kwa moja wanakuja kumnyokea David. Sasa hao wengine wote mnyanyuke, hao wengine wote mnapaswa mtoke nje. Hawakuwa na shida na mwanafunzi mwingine wote zaidi ya David. Walikuwa wanamhitaji David peke yake ili washughulike naye. Sasa sijafahamu ni kitu gani David alichokuwa amekifanya hapo nyuma ama katika maisha yake ya kawaida. Sasa akiwa amewekwa chini ya ulinzi David, ile taswira ya yule kiumbe wa ajabu anayemwona kila wakati na mwenye kumtatiza inamjia. Akiwa chini ya ulinzi alianza kusema, jamani, hapana, na kuomba uende. Haya ndio maneno ambayo alikuwa anasema, no, stay away, naomba hapana jamani, naomba uondoke. Sasa mkuu katika hili jambo alisema huyu mtu apigwe pingu kwanza, atulizwe ili wafanye utaratibu wa kuondoka naye nje. Huenda walikuwa wanafahamu hatari ambayo wanaweza wakakutana nayo kwa huyu David. Maana David anaonekana kwamba ni hatari sana. Wanamweka chini ya ulinzi David. Sijui David ni mtu aina gani. David akajikuta kama ana relax na anaendelea kuliona hili jambo. Ghafla bin vu, japokuwa alikuwa amewekwa pingu, pingu aliyekata, alikamata peni na hichi ndicho alichofanya Special Force. Yaani huwezi amini, huyu ndiye David. Ni mwanafunzi, ni kijana mdogo sana, lakini mawezo yake ni makubwa mno. David ghafla anakuwa ni mnyama wa ajabu. Macho yake yanaonekana kuwa ni ya blue, kuwaka kama yanashoot. Na alimtupa paka nje ya darasa. Yaani kile kishindo cha kudondokeana na hata kubamiza katika kuta ziliwazimisha.
David.
David, uliwezaje kuwapiga hawa? Hamna shida, hamna shida. Hamna tatizo, naomba utulie kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi hapo. David, usikimbie. Bwana, kuna timu imekaa hapa ya watu wawili, wanaweka bunduki zao viwambo ama silence kwa kizungu. Kizungu wanasema silence, Kiswahili unasema ni kiwambo, ni kizuizi cha kutoa risasi ama kizuizi cha sauti.
Just over a year.
Sasa pindi walipoweza kuingia ndani ya maafisa, walimnyokea mwalimu na ili aweze kusema mwanafunzi wake alikuwa anaishi wapi, na huyu mwanafunzi wake walikuwa wanamtafuta miaka sana. Miaka imepita mingi, kwa muda mrefu ni kwamba walikuwa wanamtafuta mtu huyo.
Can you step outside with me? Please.
Tafadhali uje huku ili uweze kutunyooshea maelezo tufahamu vizuri zaidi. Walimchukua mwalimu na wakamsogeza upande wa pili ili wapate kumuuliza vizuri.
Yeah, it's him.
Niambie mambo yanaendaje?
A cleanup crew was sent in as I was
Anasema vijana waliweza kumnasa huyu bwana mdogo, lakini kwa bahati mbaya amewaponyoka na amesepa.
What about the organization?
Lakini tunakusikilizia mzee, tufanye nini?
Just do what I've told you to do.
Anasema just do, naomba ufanye kile nilichokueleza ufanye. Sawa?
Tried and tested.
Yaani hiko ndio kikubwa zaidi ambacho huyu bwana mdogo ameambiwa na kwamba afanye kile alichoambiwa afanye. Nadhani kwamba ni swala zima la kuweza kumkamata David na kumfikisha Wanapohitaji afike. Sasa swala lingine kwamba ameshindwa kunaswa, amekimbia huyu bwana, yeye alielewi kwamba yeye anachotaka ni ashikwe David mara moja. Sasa tunatoka kule tunakwenda katika ghorofa moja ambalo ni kubwa, na huku kulikuwa kuna kamanda wa Kijapani, lakini kwa sasa hivi kamanda huyu ni mfanyabiashara mkubwa katika jiji mojawapo nchini Marekani. Anaongea biashara na vijana wake, lakini wakati ule kuna kijana wake mwingine wa kazi anakuja.
It, just as Earth has its needs.
Cha kwanza mimi nimefurahi sana kwa nyinyi kuja kwanza, na hii inaonyesha ni kiasi gani mmeweza kunikubali ili tuweze kufanya biashara wote kwa pamoja, na mimi sina hiana, tutaweza kufanya biashara wote pamoja, lakini biashara yangu mimi napenda sana kuwe na uaminifu.
Won't be the only.
Mzee alinong'onezwa kwamba ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Nafikiri kwamba ni ripoti ya David ama ni ripoti ya nini, ama ni mtoto wake David. Basi ilibidi avunje kile ambacho alikuwa anazungumza na hao wafanya biashara kwa kuomba kwamba atoke kidogo aende akafanya mazungumzo alafu atarudi. Inaonekana kwamba kuna dharura, kwa hiyo ngoja kwanza isikilize hii dharura ni nini hasa.
いつ起こったんだ。
Bwana, nini kimetokea? Na hilo jambo limetokea saa ngapi? Hebu niambie hali ikoje?
これから起動します。
Anasema hali mpaka sasa hatujatambua, lakini ripoti kamili ni kwamba kidogo tumepata upinzani.
了解しました。
Nimekuelewa kiongozi, lakini kuna kitu kimoja cha ziada. Colin yuko na jamaa yake. Colin
部からこの西のことを聞きつけたようです。
anasema Colin yeye ndiye ambaye tumeweza kumpa mamlaka ya hili jukumu.
外務省
Au vipi? Na mimi niingilie ama? Alisema hapana, mimi nakuhitaji wewe hapa. Kama umeshamkabidhi Colin hiyo kazi, mimi namwamini pia. Mwache afanye hiyo kazi. Inaonekana kina Colin kazi imewashinda. Lakini mzee alisema kuna shaka, waache kina Colin, mimi nakuamini wewe. Mwanafunzi huyu alikimbia kutoka shuleni na alipokuja nyumbani alimkosa mjomba wake. Alitambua muda kama huyu mjomba alikuwa anaenda kufanya nini na anaenda wapi, alielekea supermarket. Kwa hiyo alijua wazi kwamba mwalimu nani mjomba wake ataweza kumkuta huko. Mjomba anamuhoji kuna tatizo gani? Anasema nimepiga mafande. Nimewapiga mafande lakini siwezi kujua nguvu zangu zimetokea wapi. Mjomba alishajua hatari ambayo inamfuata huyu bwana mdogo, na haraka alimshika mkono ili atoke naye kwa sababu alitambua atafuatwa huyo. Na kwa bahati mbaya sasa tayari wameshaingia maafande wa kitengo maalum wanaitwa Special Force. Wameshaingia katika hili duka ama supermarket, wanamtafuta bwana mdogo Colin. Na ni sio Colin, huyu anaitwa David. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna ujumbe ambao mimi nimeuacha ndani. Kuna mahali ambapo nakufahamisha, nenda kachukue haraka sana. Ujumbe utakusaidia. Mimi ni lazima nifanye ninachokiweza hapa kuwazuia mabwana wasije wakakudhuru, yani wakakudhuru. Sasa nachokuomba usigeuze nyuma. Ninapokuambia kimbia, kimbia. David anakimbia lakini huko na wengi. Run David! Jomba kujali kushika kwake, lakini alichokuwa nakihitaji na kumkimbiza David. David amekuwa ni mwoga sana sana. Mimi nafikiri labda ni kwa sababu ya ule uwezo wake kuondoka katika mwili wake, sababu ule uwezo wa ajabu ulimfanya mpaka macho yamekuwa ya blue. Baada ya kuondoka ule uwezo, David amekuwa ni mwoga na wakimbia wale maafande. David anafanikiwa kuweza kuingia katika nyumba yao, lakini nyumba pia ina CCTV camera nje na hata ndani. Kuna gari na tunaona kuna gari imeshafika hapo nje na nafikiri inamfuata David. Na akiwa anafanya upekuzi wake wa kuchukua vitu ambavyo ameambiwa na mjomba, ile hali inarudia tena, inarejea tena katika kichwa cha David. Jambo hili linavyomkuta huwa linamtoa katika hali ambayo ya kawaida, anakuwa katika hali nyingine sio nzuri. Bahati nzuri aliweza kupata zile dawa ambazo zinamfanya kidogo ajisikie kuna uafadhali. Anafikiria kuzipiga, lakini kabla hajapiga kuna alarm kwamba kuna ugeni umeshaingia. Akijipiga lazima alale. Hapa cha muhimu ni kwamba abebe tu hizi dawa asepe nazo. Kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba hayuko katika hali mbaya sana.
Alibeba vitu vyote muhimu, hususan passport, na pia kulikuwa kuna recordings, akarecord, akachukua na dawa nazo zote anazitia humo. Amebeba na ile recording ile kusepa tu. Bwana, kuna mnyama mmoja wa ajabu sana, tena ni wa hatari, si mtu wa mchezo mchezo. Huyu mnyama anatoa kisu anamweka chini ya ulinzi David. Mwanangu, huyu mnyama anatisha, hatari, achana naye. Woo! David nadhani kwamba ule uwezo wake haujarudi tena katika kichwa chake, na ndio maana yuko hivi. Amejikuta ni mtu ambaye anahofia, anamkimbia huyu muuaji ambaye amebeba silaha za aina zote, mapanga, bunduki. Amechomoa panga, anamkata David. David amezuia, panga linamkata David. Anasema hapana, usiniue, usiniue. Mara yule kiumbe anamuona kupitia kioo. Yaani jinsi inavyomtokea, sio kwamba anapenda labda kuingia katika hiyo hali, bali inakuja yenyewe automatic. Cheki sasa anachokifanya. Huyo ndio David. Amepigwa kisu lakini amekwepa. Huyu jamaa ni mtamu. Yaani nguvu unadhani kwamba zinafanana na David. Hapo sasa ni maujuzi tu. Na mawezo zaidi. Tuendelee kuangalia. Mwana huyu anaitwa David. Ni mnyama. Ni mtu hatari sana. Anatisha vibaya mno. Bwana David amepigwa kama kipepeo. Ameruka mpaka chumba cha pili. Lakini kumbe naye pia ni mnyama zaidi. Bana. Hatari, David anaendelea kusababisha. Wahoo! Jamaa anamkubali kiaina ama ni aje? Ama amepigika ndio maana amekuwa hivyo. David anakamata mapanga yote mawili ya huyu muuaji alikuja kumuua. Yeba! Matamu hapo. Aje. Bwana, hii picha inanikumbusha Broken Path. Haya, wale wataalamu wa movie wanajua Broken Path ni nini. Hatari sana hiyo movie baba, hatari. Asikwambie mtu hiyo Broken Path usipaime, ni shida hiyo movie. Bwana, anamaliza huyu kiumbe aliyekuja. Anamaliza.
Kuna majamaa zangu fulani labda wangeitage hii picha namba 2 ya Broken Path bwana, tisha mbaya sana. Hii kitu bwana inatisha vibaya mno. Kuna majamaa zangu wana tabia mbaya kubadilisha maneno maneno ya movie. Siwapendagi sana. Bwana, hii kitu wanaita Kill Order, No Broken Path hatua ya pili. Anavunja kioo baada ya kuona kuna maruerue bado yanazidi kumzingua. No, anajaribu kujiondoa katika hali ya kuto kujitambua. Mara nyingi haya maruerue jinsi anavyoingia kichwani kwake, yani anajikuta yuko katika hatua nyingine kabisa ya maumivu makali. Sasa kumbe anaporudi katika mazingira ya kawaida, kilichomtokea hatambui, kilichomtokea hakijui, yani kile ambacho kilimfika akayafanya yote hajui. Maana anajikuta yuko mapanga, amejikuta kuna maiti hapa, boga ulimjia, alichukua kile kipochi chake kamfuko kale, anasepa. Wakati anatoka mlango wa nyuma, kuna mtu anakuja, hatari! David ilibidi ale chochoro, ale kona, huku nako juu ya dari, juu ya mapaa ya nyumba kuna watu wako wanamtafuta David, wanamkimbiza pande zote, kazungukwa, hakuna ujanja tena. Anaangalia wapi akimbilie. Hawa jamaa wako serious. Kaona msintanie, kajiachia kama hivi. Wale kitu alichokifanya ni cha hatari, hakuna anaweza akathubutu kuja. Cha muhimu zaidi ni kwamba ni ile recording aliichukua, vingine vyote akaamua kuachana navyo ili asipigwe risasi. Alikatiza mitaa baada ya kuwakimbia wale mabwana, yuko mbali sasa. Ghafla alipigwa na mshindo mmoja wa ajabu sana wa maumivu. Yaani vile visu anavyoviona anamtoboa mtu anahisi kama vile vinamuingia yeye, kama anajipiga kisu mwenyewe. Akajikuta kuna maumivu makali kwamba mpaka ameweza zirai, maumivu makali kiasi cha kwamba hata hawezi kujitambua tena. Piga nyama chini. Sasa wakati akiwa katika usingizi mkali, David
Should we class?
anaona kama vile kuna madaktari wamekuja, nadhani kwamba hili jambo limetokea yeye akiwa hospitalini.
Was the others.
Anahisi kama vile kuna madaktari wamekuja na wanajaribu kuzungumza naye
Augmentation matters.
kwamba huenda huyo amekuwa ni tofauti na wenzake ambao wametengenezwa, kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa na madaktari hao. Huenda amekuwa tofauti, huyo amekuwa na uwezo zaidi. Hebu angalia jinsi gani aliweza kuwasababisha wenzake kifo. Ina maana kuna kipindi David aliwahi kuwepo hospitalini na walichokuwa wanakimtibia, yani kile ambacho alikuwa anamtibia hakitambui. Na bahati nzuri kwake wale maafande hawakuja kwa njia hii. Yaani hiyo ikawa ni bahati nzuri nyingine kwa upande wake. Anahisi simu inaita. Amelala kitambo katika ile eneo. Bahati nzuri vibaka wameshindwa kupita hapa, hawakupita. Simu inaita na mtu alikuwa anampigia, alikuwa ni yule mchumba.
We lost him on the rooftop. The steps are being taken though to track him as we speak.
Itabidi huyu bwana wambebe, wamchukue, wampeleke moja kwa moja katika maabara yao. Ripoti imekuja kwamba vijana imekuwa ni ngumu kuweza kumnasa David na David ameweza kukimbia.
Just this.
Lakini kuna picha ya mchumba wake. Kwa nini wasianze na huyu? Wakimnasa huyu huenda wanaweza wakampata David. David anaelekea katika kituo cha taxi, sio kituo cha treni hiki, akiwa ametulia katika station ya treni, ana mawazo yanamjia matibabu na harakati alizokuwa anazifanya hospitalini, mambo yaliyomfika akiwa hospitalini, kama anayaona hivi jinsi anavyompitia kichwani.
Relax.
Hapana, anaambiwa tulia. Hapana ndio nini? Hebu tulizana kwanza.
Good. What is your name?
Sasa vizuri. Sasa hivi umeshatulia, tukuulize jina lako nani?
Very good.
Vizuri sana.
Anaulizwa jina asema ajui.
To serve.
Servant.
What is love?
How do you know that word? How do you know that word?
Kuna maneno mengine alijaribu kuzungumza, anaulizwa ulijuaje? Mbona kama unazungumza vitu ambavyo havieleweki, tatizo ni nini bwana mdogo? Ndio hivi. Yuko katika mazingira mazuri sana. Anajisikia unyonge, lakini atafanya nini? David asubuhi kumekucha, ana ile tape recordings ambayo aliona kwa mjomba aliyehifadhiwa, na ameambiwa ni muhimu sana na asikilize kile kilichokuwemo ndani yake. Alichokifanya baada ya kuwakimbia wale mabwana, anasikiliza sasa. Baada ya kuwa mbali na sehemu anakoishi, anasikiliza ile jue.
Hello, David.
Mambo David, mimi naitwa Dr. Chen.
To know each other quite well by now.
Wengi walikuwa wanafahamu kama mimi ni mjomba wako, na hata na wewe mwenyewe kiujumla unafahamu kama mimi ni mjomba wako, lakini kiufupi mimi si mjomba wako, bali mimi ni mtu ambaye nimekusaidia vya kutosha, nimekulea, lakini mimi na wewe hatuna udugu wote.
Voice.
David, nataka nikuambie kitu kimoja. Katika dunia kila mmoja amebarikiwa na karama yake.
Would benefit
Wewe una karama, tena ni karama kubwa tu.
human beings.
Wewe umekuwa ni mtu tofauti kabisa. Unajua sisi tupo katika kitengo maalum cha uchunguzi wa watu ambao wana utofauti na binadamu wengine. Sasa tumekuja kutambua wewe una utofauti mkubwa, na hata na wale ambao wana utofauti nao pia hawana utofauti sana sana na wewe. Yaani kwamba wewe ni una utofauti tofauti sana na wenzako.
There is something
Mwenyezi Mungu nadhani kwamba amekugea gift, amekugea zawadi. Na zawadi hii ni muhimu sana kuitambua. Wewe ni mtu wa kipekee, nadhani kwamba ni watu nadra sana kuwepo katika hii dunia.
I want you to know
Na mara nyingi kuna watu ambao wanaweza wakakutumia vibaya katika shughuli zao za kiharamia. Sasa nataka ufahamu kwamba David, wewe ni wa kipekee kabisa.
passed on to you in the event you could.
Kwa hiyo sasa kaa utambue, pindi utakapoweza kujielewa, mwili wako ukaweza kucontrol, utaweza kufanya mengi makubwa ya kusaidia taifa lako.
Feeds.
Sasa tukiwa tunaondoka, nasema sikiliza, tunakuja kwa wale mabwana ambao wameshafanya maunganisho ya mawasiliano, kwa sababu tayari binti ameshapata simu yake. Wamejaribu kumpigia wakamweleza kwamba wapi aende, David anamsubiri. David pia alituma ujumbe kwamba anakuhitaji, naomba uje sehemu fulani mpenzi wangu, kwa namba za demu wake. Jamaa wamecheza na namba zote mbili hizi, wametumia namba ya bandia, lakini inasomeka kama namba ya mpenzi wake kwa upande wake David, na hata kwa mpenzi wake David naye pia aliweza kuhisi kama namba ya David ilikuwa imemfahamisha aje katika ile eneo. Kwa hiyo wanakutanishwa wote wawili ili wamnase David. Sasa wakati David anamfuata demu wake, nyuma kuna muuaji mwingine, yani kuna muuaji anamfuata David. Mdada analiona hili. Alafu hawa washikaji wanafanana, huyu ni kama yule ambaye alimuua jana. Oh Mungu wangu. David. Alimwambia kimbia, kuna mtu nyuma yako. Bahati mbaya kuna mwanafunzi kapita, maskini Mungu. Mwanafunzi kapigwa risasi kwa sababu ameingilia ili jambo. Toba! Sasa David anajikuta ana kazi kubwa ya kumsaidia demu wake kumtorosha katika ile eneo.
Target's on the move. All subjects.
Target to the west towards Fifth Street. Intercept target, detain on site. Repeat. Your orders are to detain the target.
Shooting at us.
He's shooting at me.
I don't know if they
Sasa binti anauliza ni kwa nini wale jamaa ama yule jamaa anapiga risasi ovyo na kwa nini anapiga watu? David anamwambia kwamba alikuwa ananilenga mimi.
Strange.
Na kwa nini akufuatilie wewe?
That makes sense, right? I mean,
David aingie akilini, kwani kwa nini umemwaibia? Kwani kuna tatizo gani David? Hebu niambie umewakosea nini hao? Washikaji wanazidi kumfukuzia, sio mmoja, wako wengi. Mwingine huyo hapa wewe. Hatari. Wanaendelea kumfukuzia David. Endelea kusoma mchezo. Hey, kama kaka matazi kama kawaida, tisha mbaya. Hatari. Wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Jamaa yuko na nguvu sana, cheki alivyopiga punch. Sasa anamfuata David. Oh Mungu wangu. Yaani huyu jamaa ana mawe. Hatari. Tisha mbaya. Nimekubali mikono yake. Hatari sana. Yaani ana mawe mkononi. Yaani anapiga mawe mbaya David kalegea. Kama nilivyokuambia mwanzo, sio kwamba ni jambo ambalo linakuja kihiari. Linaweza likaja kilazima. Hili jambo linapoweza kumfika David. Sio kwamba analipenda ili jambo, hapana, linajitokeza tu lazima. Akiwa katika hali fulani, basi lazima abadilike. Sasa hivi bado hajabadilika. Alikuwa anajitahidi kwa nguvu zake mwenyewe binafsi na hakutaka limtokee lile jambo mbele ya demu wake. Aya, lazima nije pindi anapomuona huyu kiumbe. Toba! Anapovurugwa David anabadilika, na huyu jamaa sasa anamuonea huruma. David anakuwa huyo. Yaani huyu nyama ni wa broken pass kabisa. Tali sana. Shida. Dogo naye alipiga fataki, jamaa alidunda kama kitenesi. Ina maana tayari kasharudi katika yale mazingira. Nishangaa ameweza kuwa na nguvu kiasi hiki. Japokuwa macho hayajabadilika, lakini uwezo umekuwa ni wa ajabu mpaka mdada anashangaa. David ni binadamu kweli? Haiwezekaniki mtu kampiga akaenda mbali kiasi kile akadunda kama kitenesi. Na jamaa japokuwa alikuwa amepigika kiasi kile, bado amekuwa na uwezo wa kunyanyuka na kumfuata David. Eh bana, mpaka dada anashtuka. Sasa jamaa amekuwa kama mti. Amekuwa ni mgumu. Ona David anavyofanywa. Hatari sana. Kama asipobadilika David akaingia kwenye yale maumbile yake ya ajabu, David hapa tunamkosa. Sterling anakufa kwenye maua. Anakufa mbele ya demu wake. Ananing'inizwa kama mtoto. Timu nyingine inakuja akaona ya auawa, akawachonganisha na jamaa yao. David anapata nafasi ya kusepa. Wako wengi hawa, wanaitwa Project, wana namba zao.
Wametoka wapi? Wakina nani hao? Bwana, mchumba naye anakuja, mtoto wa kike mzuri, tuangalie naye pia uwezo wake. Yabo! Yewe! Woohoo! Bwana David amebadilika, amekuja katika ile maumbile yake hatari. Lazima wachezee kichapo. Tena hao waliokuja sasa hivi ni wachumba sana. Ade. Yaani anapiga zile staili za ajabu ambazo ni ngumu kufikirika. David anasababisha mauaji. David anaua. Woo! Mpenzi wake anaona hapa anaweza akakosa mchumba. David hapa anakosa mchumba kabisa. Woo! Nyonga kabisa David. Ehe. Ana la kusema kweli kwa demu wake. David. Mdada anaogopa David amebadilika, amekuwa ni mnyama. Mdada anaogopa anaweza akanyokewa na yeye. Ase, huyu dogo akicheza vizuri anaweza akakuta kina Jet Li. Sasa mdada anamshtua kutoka katika zile njozi, anamwita David. Bwana, ripoti inakuja kwamba tena tumefeli.
報告が入りました。そのはずまだわかりませんが。
Sasa imewezekanaje? Wewe acha tu kiongozi. Tumepeleka project tatu lakini ni hatari sana. Sasa akauliza Colin yuko wapi? Colin ni kijana wake ambaye alimpa mamlaka kisha naenda kumnasa bwana mdogo David. Na ripoti inakuja, ni ripoti yenye majonzi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mara nyingine wameshindwa kumpata mtu ambaye anamhitaji. Wameshindwa.
Stress the importance of discretion.
Bwana, kitu hii inahuzunisha sana hisi. Kwa kumkosa huyu bwana mdogo ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Tumemkosa Yuskani.
Bring him in.
Sasa wanaamua kumtengeneza mwingine, anaenda kupiganishwa na project nyingine, kwa sababu wale watatu tayari wamekwenda na maji. Sasa huyu ambaye alipigwa mwanzo wanamrejesha tena, wamemuongezea, wamemfanyia modifier ya ajabu. Sasa amekuwa ni moto. Yaani sasa hivi akikupiga ngumi moja tu umekufa.
Sasa inaonekana yuko vizuri huyu. Sasa tunaweza tukamtumia, anaweza kufanya kazi yake vizuri.
It's entirely to me.
Sasa huyu anawezekana kabisa, anasema kwa upande wake yeye amemkubali. Kwa upande wake huyu bwana mdogo anaweza. Bosi ilibidi apewe taarifa kuhusiana na huyu kijana mpya. Ni kijana yule yule, lakini ametengenezwa, ameongezewa baadhi ya vitu vinamfanya kuwa ni wa ajabu. Sasa yeye anaenda kumtazama huyu bwana mdogo kama yupo katika mazingira ambayo anasemwa kwamba yuko sawa.
Fujinaka-san, what a pleasant surprise.
Kiongozi, vijana wako wote tuko vizuri na tunapenda kukupa taarifa. Yule kijana ambaye tuliweza kumtengeneza yuko sawa. Mzee anasema nisije nikawa napoteza pesa yangu. Hapana kiongozi, hujapoteza pesa yako. Pesa yako inakwenda vile ambavyo wewe unataka. Hatuwezi kutumia hela yako ovyo. Nachotaka huyu bwana mdogo aingie katika majukumu sasa hivi. Of course mzee. Sasa nachotaka nimuone. Leteni huyo project namba 1 ambaye mmemsifia yupo katika mazingira ambayo mimi nahitaji. Leteni huyo. Nikimuona amependeza basi nitafurahika sana.
No. Where is the information for phase 2?
Sasa japokuwa wewe unasema kwamba yuko sawa, lakini yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Phase 2 ameuawa. Phase 3 amekufa. Mnionyeshe. Mzee, wewe weka imani tu. Weka imani, vijana wako tuko na uwezo. Na tumeweza kutumia akili za hali ya juu na uwezo wa hali ya juu, na tunakuhakikishia hatuwezi kukufanyia vitu vingine vya ajabu mzee. Huyu yuko vizuri. Kwa hiyo ilibidi atolewe nje sasa ili kamanda amuone. Sasa anaulizwa huyu ndo, anauliza huyu ndo nini? Huyu ndo nani? Akaambia huyu anaitwa Master of Peace. Huyu ndiye ambaye anaweza kaleta amani kwa upande wetu. Ana uwezo wa control kubwa sana. Ana uwezo wa kufanya makubwa sana. Mzee, umenigia majukumu na haya majukumu na mimi lazima niyafanyie kazi. Siwezi nikashindwa kufanya kazi yako hivi hivi, kwa ni jambo haliwezekani. Lieutenant, tulia, bado sijakuruhusu uwe. Kwa hiyo mzee, umewekeza pesa na pesa yako haiwezi ikapotea kinyonge hivi hivi. Pesa yako imefanya kazi na nimemtayarisha yule kiumbe unayemtaka. Leo hii nataka nikuonyeshe kwamba huyu bwana ana uwezo mkubwa wa kufanya majukumu yake. Mzee anasema hamna shaka, lakini nataka niseme ya kwamba hii litakuwa ni jukumu la mwisho. Hii ndio itakuwa ni kazi ya mwisho. Sitaki upuuzi mwingine. Haya sasa, tajiri huyu amepoteza pesa nyingi ili kazi yake ikamilike. Kumpata David ni jambo muhimu sana, kwa sababu David nafikiri kuna vitu vya muhimu kutoka kwake, na ndio maana anamhitaji kwa udi na uvumba. David katika kukimbia baada ya kuachana demu wake, moja kwa moja yuko huko. Mpenzi wake anamtafuta, yuko wapi? Hakutaka kumwacha hivi hivi David. Hakuwa ni mwanamke ambaye ni mwoga wa kukimbia matatizo yanayowakabili, kwa sababu anampenda, alimfuata. Cha kwanza alihitaji kujua kinachomsumbua ni nini na kwa nini wale watu walitaka kumuua. Hakutaka hili janga liwe la kwake David.
David, I can't hear what you're saying.
David, sihitaji hili jambo liwe la kwako peke yako.
Naomba uniambie. Ningependa kujua.
It's not gonna stop. It's not gonna stop.
Anasema kuna kitu ambacho kinanitokea nashindwa kuzuia. Kuna kitu kinatokea katika mwili wangu nashindwa kujizuia. Sio mimi. Sio mimi kabisa. Hali inavyojitokeza katika mwili ina take cover mwili wangu wote. Mimi nashindwa kuongoza mwili wangu. Nilimwambia lakini hata hivyo usihofu. Uko na mimi, okay? Usihofu. Uko na mimi, tutasaidiana. Hakutaka kumtosa hivi hivi. Alimshukuru sana mpenzi wake. Yaani hakuamini macho yake. Lakini ghafla kama damu zinamwagika demu wake. Bwana, wameshamuua. Watu wabaya wameshamuua. Maskini mtu anayempenda sana anaenda chini. Wanaume wanavunja. Wanavunja na kuingia ndani. Wanajua hatari alikuwa nayo David. Wanatupa kwanza moshi. Hatari. Hatari sana. Asikwambie mtu mbaba, hatari hiyo. Sasa David bado kuna mengi anakumbuka. Bado anajiona kama yuko hospitalini. Vipi Mizrahi umemkamata nini? Anakumbuka huyu mama akiwa kama mwalimu wake hospitalini, mwalimu wa kujitambua.
I'll be back shortly.
Nitarudi muda si mrefu.
You have.
Akataka kujitambua anaitwa nani, lakini mama akamwambia you have no name, huna jina. Kuna kitu ambacho aliweza kumwandikia, akamwonyesha jina lake kwamba atakuwa anaitwa nani, lakini kinadharia hakutakiwa huyu mama kumwandikia jina lolote. Mwalimu Naso yule mama kwa kitendo ambacho aliweza kufanya alitakiwa kumkumbusha, lakini yeye hakutakiwa kumkumbusha, yeye alitaka kumkumbusha. Akapigwa shoti za maana. Yule mama alishtukiwa kwamba alimwandikia jina, lakini kamera zilimuona kwamba kuna kitu mama amekifanya. Basi baada ya kutambulika kuna kitu amekifanya, mama alipigwa shoti za maana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinamjia David kwamba hata yule mama alimponza, na mama kwa upendo wake maskini Mungu alikuja kupata matatizo makubwa sana. Sasa David amezirai. David alikuwa ameshashikwa na yupo katika mikono ya watu wabaya. Bwana vipi, mbona stoki hapa inakuwaje tena? David. Kamanda, mzee, mbona uko hapa? Wanakufanyia nini hawa? Basi ni Nikwambie nini na sijui niseme kitu gani, lakini David, nadhani kwamba unaniamini na unanikubali sana mimi kama mjomba wako. Lakini yule ambaye ni daktari alimwachia ujumbe na kumweleza ya kwamba hana udugu naye, ila anamwambia David, wewe ni kijana ambaye umesaulishwa akili yako ili usije ukajitambua na watu wabaya, ili baadaye uwatumikie kazi wanazotaka wao. Walikuiba katika kitengo maalum cha uchunguzi ambacho mimi nilikuwa nafanyia kazi. Kitengo hiki ni kwa ajili ya serikali. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo huyu mzee anavijua kuhusu David, formula za kumuongoza David, walikuwa wanavihitaji hivyo vitu, na sasa wanampa mtihani huyu mzee aseme yote kwa David na asidanganye hata mmoja. Ukidanganya hata moja, mimi nakuumiza. Na huyu jamaa ni kipofu. Safi sana. Mzee anakuja kupewa ripoti kwamba kila kitu kiko sawa, lakini anasema destroy it. Ni destroy nini tena mzee? Anasema destroy kila kitu ambacho kinaweza kuleta ushahidi kwetu. Mimi namtaka phase 2 tu. Lakini vipi mzee? Hawa watu wanaofanya kazi nao pia, kwa sababu nao pia wanaweza kutoa ripoti. Anasema jambo moja muhimu kwamba sadaka ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ukitoa sadaka tunaweza kuikomboa sayari yetu. Hao ni wachache sana, hata kama wakifa inakuwa ni jambo bora. Kwa hiyo hakujali hata watu wake. Kwa hiyo anataka kumfyeka daktari alikuwa humo ndani, anataka kuwafyeka kina David wote na kila mwenye kujua ushahidi ambao yeye alikuwa amefanya nini. Kwa hiyo kumbe huu ni mradi wa huyu mzee, anataka kuufuta. Anataka kuufuta huu mradi, abaki na phase 2 tu peke yake. No, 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 no. Lakini kabla hajakufa huyu, wanahitaji kujua ukweli kuhusiana na formula walizoweza kumtengenezea huyu bwana mdogo, kumuongeza nguvu za ajabu. Sasa anaambiwa ampe code, atakaposhindwa wanamuua huyu bwana mdogo. Sana mpenda sana. Anasema I can't. Niambie David, kama utakufa sio mbaya, lakini mimi siwezi kusema chochote. Hawa watu sio watu wazuri. Huyu kipofu lakini kama anaona. Ndivyo alivyomfanya daktari, lakini alibaki na siri yake mifumo mizima ya kuweza kumuongoza David. Hakuweza kuitaja, hakuweza kusema, kwa sababu anajua ile wakufa tu. Asiposema anakufa, na hata akisema hawatakuwa na maana naye tena, watamuua. Kwa hiyo ameamua kufa kiume kwa kutokutaja chochote.
And I think it's time we both said goodbye to David.
Basi jambo hili linapotokea mjomba wako naye pia lazima likukute. Kwa hiyo naona huu ni muda wa mimi kukuaga David, kwa sababu tayari wameshapewa amri ya kumuua, lakini hao wakiua nao pia wataenda kuuawa. Mzee hataki yoyote abaki, wote anataka waue. Sasa kama David kuna kitu anakijua, ni heri akiseme. Waliona labda wanaweza wakapata ujumbe ama kile wanachokihitaji kutoka kwa David. Sasa wanamuuliza yeye, wanampigiza shoti, na huenda labda wanataka kumtoa ile uwezo aliokuwa nao. Sasa Alipopigwa shoti nyingi akajikuta amekaa kiti kinachofanana na mtu anayemtazama, na mtu anayefanana na mtu anayemtazama ni mtu anayefanana naye sana. Mpaka akajiuliza kwanza ni wapi na ni nani?
I'm you. You're me.
Anasema mimi ndio wewe. Mimi ndio wewe.
Inside yourself, what do you feel?
Sasa naomba tu niambie ndani ya akili yako kwani unajisikiaje?
Angry. What else?
Anasema anajisikia hasira.
You're not alone.
Lakini akamwambia hauko mwenyewe katika hizo hasira. Kama ni majanga, wengi wameyapata majanga, kwa hiyo hauko mwenyewe.
I am you, and you are me. Your pain is mine, and my pain is yours.
Sasa mimi ni wewe na wewe ndio mimi. Acha nikwambie kitu kimoja ambacho kinakuhangaisha lakini wewe unashindwa kukifanya. Ni ulipizaji wa kisasi. Kisasi ndio pekee ambacho wewe unataka ukitekeleze. Unapaswa utekeleze kisasi na si kitu kingine. Unatakiwa ulipe kisasi.
You want revenge.
Kisasi? Alimwambia ndio. Ila sasa wewe ukielewi. Na mimi ninachotaka uwe. Lakini bwana mdogo akasema siwezi kuwa. Ukinikumbuka maumivu, ni lazima uwe. Wasiwasi gani wewe? Na kwa nini unashindwa kuua? Unapaswa uwe.
I am Dave.
Hakujua ni nini, sababu gani za kuwa, anaambia wewe ua. Ni kisasi unapaswa ulipe. Kisasi unapaswa ulipe. David, acha ujinga, unapaswa ulipe kisasi. Umeelewa David? Unapaswa ulipe kisasi. Sasa nilimwambia nikamate mkono mimi na yeye pamoja tuweze kushirikiana katika hili, mimi niingie katika mwili wako ili tuweze kulipiza kisasi. Sasa nakumbushwa kile ambacho kimeweza kumtokea na akumbuke kwamba mpenzi wake amekufa kutokana na hao watu, asiwaache. Sasa anaulizwa jina lako unaitwa nani?
What was your name?
Anasema sina jina. Majukumu yako ni yapi? What's your purpose? Anasema ni kulipiza kisasi. Dadeki. Toba! Waliomkamata wanataka kumfanya wanavyojua wao, sasa na yeye anafanya anavyojua wao. Yeye yani. Tamu vitu hivyo baba.
I need to strongly recommend you pull up.
Sasa wanajua kwamba kazi imeisha, lakini hawajui kwamba project yao inakuja kuzimwa yote. Bosi ndo kasema ngoja kwanza.
The organization of the Cyber.
Sasa anataka kuambia kitu kimoja. Kama nyinyi mlikuwa mnanitambua mimi ni kipofu, mimi sio kipofu. Huyu mmoja nilimtengeneza mimi, huyu mzee kama anataka kuja kutuangamiza, amefulia. Hiki alivyofanya. Kumbe jamaa anavaa miwani kwa sababu macho yake ni hatari mno. Ndio maana nilikuwa nasema jamaa anaona. Haiwezekani kipofu anajua kulenga. Hatari sana. Sasa mzee kama alitaka kuua atakufa yeye. Huyu jamaa anatisha. Anatinga miwani yake kama kawaida. Ameshajua mbaya yake ni nani. Lakini David anatoka nje, anakutana na ulinzi katika ile project. Hatari sana. Ngoja nikuachie uangalie uhondo huo.
Nimemkubali sana. Yaani anapopiga wakina iko huwa hizo wameshazeeka, akina Tony Jaa wamezeeka, huyu dogo anapiga mbaya. Kama hutaki ni hivyo. Naona kuna mmoja anabisha hapo eti Bwana, ile project mpya wanaita phase 2 sijui phase 1. Dogo ilibidi apige chini mwenyewe, labda mpaka macho yake yabadilike. Dogo anatupika ugali, amekula ugali. Yes, tunafungua mwaka na mikono mizuri kama hii hapa, kizazi kipya kama hiki, maujuzi na mauwezo makubwa kama haya. Hebu tuangalie sasa. Bwana mdogo ananyongwa, Sterling anakufa sasa. Sasa mwisho mwisho kabisa Sterling anadedi. Huyu phase 2 ni hatari. Project 2 ni hatari. Apige huyu balaa. Kumbuka ndugu yangu, unapaswa ufanye nini? Ni kisasi. Hawa jamani wabaya ni miongoni mwao waliweza kubadilisha, wamekuwa katika hali kama hiyo. Kumbuka una kisasi, unapaswa ulipe kisasi bwana. I love you. Anakumbuka yote haya jamani. Sasa ndipo uchungu, uchungu. Yaani dogo kimikono anaweza, mateke ndio usipime. Yaani hata doni ya mwingii kwenye mateke. Woo! Tani sana dogo huyu. Jamani, kitu na kita Kill Order. Itabidi tumtafute bwana mdogo tujue jina lake anaitwa nani. Tisha mbaya.
Despite the chaos, you can find that path.
Kweli nilimtaja mwanzo, jina lake anaitwa Chris Mack, ni mtoto wangu kabisa huyu. Yaani ni baba yake mimi hapa. Mimi naitwa Mark, huyu dogo anaitwa Chris Mack.
Pain will go.
Sasa anaambiwa ama kukumbushwa anapaswa anyonge. Hicho kisasi ndio kinaitwa unanyonga. Alafu sasa sio kunyonga tu, hakikisha kwamba huyu mtu unamuua. Unapaswa uchague chochote kile ambacho kinaweza kumtia maumivu, umkate kate vipande vipande. Hicho ndicho kinaitwa kisasi. Na ilibidi aendelee kufanya hivyo kama anavyoamrishwa katika kichwa chake.
I love you.
Mara anakumbuka sauti ya demu wake, kama vile anamwambia I love you. Ni kwa sababu unajua amelipiza kisasi. Mzee hali yake imeshaanza kuwa mbaya. Vijana wake wameanza kumbadilika kutokana na uwezo wake wa kutaka kuwabadilika ama kuwageuka. Mwisho wa siku inakula kwake. Aya.
Kwamba kazi imekufa, kila kitu kimekwenda na maji, yani yule bwana mdogo amekimbia, hawajui wapi alipo. Yani kifupi program mzima imekuwa ni mbovu, kila kitu kimeharibika.
どうやら。
Mzee, hali ndio imekuwa hivyo mzee wangu. Alikasirikaje? Alikasirika vibaya mno. Na kila kitu kimekwenda vibaya na bwana mdogo amesepa na kila kitu kimeshindikana, yani vijana wake wameshindikana kuuawa. Sasa bwana mdogo akaambiwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba dunia hii anaitengeneza. Ana kitu anapaswa akifanye, kwamba ni lazima apiganie maisha yao. Maisha yako katika mikono yake, atetee wananchi wake, atetee watu wake. Moja kitu hapa wanaita kill order. Tumemaliza. Tuangalie kitu kinachofuata, wanaita kill order.